Abdalla Madula, mchezaji wa championship.
Naam mkuu.
Naweza kusema wewe hauko level zile za wachezaji ambao umeshakutana nao kwenye mashindano ya leo. Unazungumziaje kuwa mshindi wa pili?
Kiukweli najisikia faraja kubwa sana kwa sababu hayakuwa matarajio yangu kuweza kufika hadi fainali. Nilikuja kwenye mashindano haya kama mshiriki nikiamini kwamba nakuja kupata changamoto ili niweze kukua kwenye mchezo huu. Lakini kwa bahati nzuri na njema, kila hatua ambayo nilikuwa nafika napata matumaini, hasa kwa mashabiki ambao walikuwa wakiniunga mkono kwa kila mahali na kuweza kufanikisha safari yangu kufika fainali.
Asante. Umetoka toka mashindano yanaanza, toka hatua ya kwanza umekuwa ukicheza na wachezaji wakubwa. Umewatoa wachezaji wawili kutoka Shooters, lakini baadaye ukawatoa wachezaji wawili kutoka Snipers, na mwisho wa siku finali pia umekutana na Innocent Sami kutoka Snipers. Unaizungumziaje game yako ya mwisho ambayo ulipewa last chance na Ino, na mwisho wa siku kamiscue kupeleka mpira ambao ulikuwa ni rahisi kabisa, lakini nafikiri ni shoti ya mwisho ambayo ilisababisha wewe white yako ikakaribiana na black. Game hiyo ya mwisho unazungumzia.
Actually, kabla ya gemu hiyo, gemu ya nyuma yake nilikuwa nimeidominate. Kimsingi nilikuwa naamini kwamba mpinzani wangu hawezi kupata matokeo kwenye ile frame, na nilikuwa naamini kwamba mechi ile ndio ilikuwa inaenda kunipa ushindi kwa maana ya matokeo 5-3. Lakini baada ya kushinda mechi ile ambayo kwake ilikuwa ngumu sana, ilimweza kumuongezea confidence ya kujiamini kwa sababu yeye ni mchezaji mzoefu na ana uwezo kuliko mimi. Kilichoniangusha kwenye fainali ni kama ambavyo nimesema, ambacho ni kinyume cha mpinzani wangu kwamba yeye ana uzoefu na ana uwezo kuliko mimi, lakini mimi ambacho nimekosa, ambacho kimefanya nipoteze katika mechi ya fainali ni kukosa uzoefu. Ndio maana umeona makosa ambayo nimeyafanya kwa mchezaji ambaye ni mzoefu na mchezaji mkubwa hawezi kufanya kama ambavyo nimefanya mimi.
Asante. Je, ushauri wako kwa wachezaji ambao kimsingi katika mashindano haya kila mtu ana mtazamo tofauti, hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp watu wana comment sana juu ya wewe kufika fainali kama kiongozi. Ushauri wako kwa wachezaji ambao mara nyingi kila siku wanacheza pool table kuliko hata ambavyo wewe unacheza na leo umefika fainali.
Mimi niwakumbushe tu kwamba hata sisi viongozi tulikuwa wachezaji. Tupo upande wa viongozi kwa kuamini kwamba kuna mambo ambayo tunapaswa kupiga hatua kwenye mchezo wetu, na ndio maana tukaamua tuache kofia moja tuende kwenye kofia nyingine. Lakini hii pia inaenda kama ishara kwao kwamba kama viongozi tunadhamiria kupata wachezaji hasa kwenye timu ya taifa wenye uwezo ambao ni mkubwa zaidi, na nikimaanisha kwamba kama utashindwa kunifunga mimi kiongozi, basi usitarajie kuwepo kwenye ranki kubwa kwenye mchezo huu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matumaini ya kuingia kwenye national team, basi wajitahidi sana katika mashindano mbalimbali ambayo yanaratibiwa na wadau mbalimbali, ikiwemo hili ambalo tumefanya hapa Skylight, wanashiriki pasavyo na wasifanye masahara, wahakikishe kwamba wanapata matokeo, kwa sababu haya matokeo yao ndio ambayo sisi kama viongozi tunayachukua na tunafanyia kazi kwa maana ya kuchagua timu yetu ya taifa.
Neno lako la mwisho, pengine pongezi au ushauri kwa klabu ya Skylight ambayo kwa mara ya kwanza leo wamefanya mashindano haya makubwa hapa Kijichi.
Kimsingi nipende kuwashukuru kwanza kwa sababu ni wadau ambao wamekuwa wakijitolea kila siku katika kuendeleza mchezo wetu, na sio tu hapa Temeke, lakini pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kama ambavyo umetuona ambao leo tumekuja kushiriki kwenye mashindano haya, sio tu wachezaji ambao wametoka Temeke, kuna wachezaji wametoka Kinondoni, kuna wachezaji wametoka Ilala. Actually kama mimi mwenyewe ni mkazi wa Dodoma, lakini nimekuja kwenye mashindano haya. Mashindano yalikuwa mazuri, meza ambazo tumetumia ni meza ambazo ziko standard, lakini pia hata ambao wameratibu ili shindano actually walikuwa wanaenda na timetable, kwa maana muda ule ambao tulipanga kuanza mashindano basi tulianza kwa wakati na hakukuwa na changamoto yoyote ile ambayo tumekuwa tuki experience kwenye mashindano mengine. Lakini mwisho zaidi tukiangalia hata kwenye upande wa zawadi, Skylight wamejitahidi sana kuwawezesha wachezaji kupata zawadi ambazo ni bora na ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ndo naona tofauti mkubwa ambao umeletwa katika hili shindano la Skylight. La kuwasihi ni kwamba wasichoke, waendelee kutusapoti na sisi tutaendelea kama chama kuhakikisha kwamba pale ambapo wanahitaji msaada wetu basi wataupata kwa haraka ambavyo Inawezekana.
Asante. Tombeza time. Katika wachezaji wanne ambao umewafunga, yupi ambao unajisikia furaha sana? Yaani yupi ambao yaani moyo wako umesuzika kumfunga?
Mbongo.